Naam, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Jumanne tarehe 30 mwezi 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili tunakunyambulia matangazo haya hapa, tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Asubuhi ya leo utasikia Misri ina matumaini makubwa kabisa kuwa Israeli pamoja na Hamas watafikia makubaliano. Taarifa hiyo utaisikia hapa, na pia tunaambiwa Umoja wa Ulaya wameweka masharti magumu kwa visa kwa Ethiopia. Taarifa hiyo ipo hapa mpenzi mtazamaji. Pia Zelensky amesema nchi yake inashughulikia kuongeza uwezo wa drone. Taarifa hiyo tunayo pia mpenzi mtazamaji, na utasikia pia sheria ya kuvaa hijabu kule nchini Irani wanakuambia imepitiwa upya. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi, wewe ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kujua ambacho nimekuandalia asubuhi hii hapa ya leo. Na bila kupoteza wakati tuanzie nchini Misri kule ambapo tunaambiwa kwamba Misri imesema siku ya jana kuwa ina matumaini kuhusu pendekezo la kusitisha mapigano huko Gaza na kuachiliwa kwa mateka, lakini ikasema inasubiri jibu la mwisho kutoka katika pande zote mbili. Kauli hiyo ya Misri imetolewa siku ya jana na waziri wake wa mambo ya nje kando na mkutano wa jukwaa la kiuchumi la dunia unaoendelea mjini Riyadh nchini Saudi Arabia. Waziri huyo amesema kwamba anatumaini pendekezo hilo litazingatia misimamo ya pande zote mbili na kwamba wanasubiri uamuzi wa mwisho. Wanasema kuna pendekezo ambalo lipo mezani na linapaswa kutathminiwa na kukubaliwa na pande zote mbili, lakini kwa uhakika lengo kuu ni usitishaji wa kudumu wa mapigano, kushughulikia hali ya kibinadamu. Hata hivyo, Misri imetaja kushtushwa na mpango wa operesheni ya kijeshi ya ardhi ya Israeli huko Rafah, wanaoishi zaidi ya watu milioni 1 waliokimbia mapigano katika maeneo mengine ya ukanda wa Gaza. Watu wasiopungua 30 wameripotiwa kuuawa huko Rafah kufuatia mashambulizi mapya ya jeshi la Israel. Katika miezi ya hivi karibuni, mataifa ya Misri, Qatar pamoja na Marekani yamekuwa yakizidisha juhudi za kuyafufua mazungumzo yaliyokwama kati ya Israeli pamoja na kundi la Hamas ili hatimaye ifikiwe makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiwa kwa mateka hao. Kundi la Hamas ambalo limeorodheshwa na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya, Marekani, Ujerumani na mataifa kadhaa magharibi kuwa ni kundi la kigaidi limesema siku ya Jumamosi kwamba limepokea na kuanza kutathmini pendekezo jipya la Israeli la kusitisha mapigano. Ujumbe wa kundi hilo limewasili siku ya jana mjini Cairo ili kuendelea na mazungumzo hayo. Kwa upande mwingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kumeshuhudia maendeleo kidogo katika hali ya kibinadamu huko Gaza, lakini akaonya kuwa misaada inayowasilishwa huko bado haitoshi na akaapa kuwashindikiza viongozi wa Israeli baadaye wiki hii ili kuchukua hatua zaidi. Akihutubia mkutano wa pamoja kati ya Marekani pamoja na mataifa sita wanachama wa baraza la ushirikiano wa Ghuba, Blinken ameahidi Saudi Arabia kuwa Washington iko tayari kuidhinisha kifurushi cha mpango wa usalama ikiwa tu itarekebisha mahusiano yake pamoja na Israel. Serikali mjini Riyadh kama sehemu ya makubaliano hayo inatarajiwa kusisitiza juu ya suala la uwepo wa taifa huru la Palestina na vile vile dhamana ya usalama kutoka Marekani. Aidha, Blinken amesema ana matumaini kuwa Hamas itakubali pendekezo lililotaja kuwa lenye ukarimu wa ajabu la kusitisha mapigano huko Gaza kwa muda wa siku 40 sambamba na kuachiliwa huru mateka wa Israel. Hayo yakiarifiwa, Israeli imeelezea hii leo wasiwasi wake kuhusu taarifa kwamba mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC imekuwa katika maandalizi ya kutoa waranti ya kukamatwa kwa baadhi ya maafisa wa serikali ya Tel Aviv kwa tuhuma zinazohusiana na mienendo yao katika vita vyake dhidi ya kundi hilo la Hamas. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea huko Israeli, moja kwa moja twende katika taarifa nyingine, na tunaelekea kule nchini Ukraini ambapo tunaambiwa mkuu wa NATO amesema Ukraini bado haijachelewa kushinda vita.
Mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO amesema Ukraine haijachelewa kushinda vita dhidi ya Urusi, wakati akikubaliana na rais huyo Zelensky kwamba Kiev inahitaji silaha zaidi. Katika mkutano wa wanahabari nchini Ukraine, mkuu huyo amesema Ukraine imekuwa ikikabiliwa na uhaba wa silaha kwa miezi kadhaa, lakini hajachelewa kujiimarisha na kupata ushindi, kwani msaada zaidi uko njiani. Kwa miezi kadhaa Marekani haikuweza kukabiliana kuhusu kifurushi cha msaada wa kijeshi na washirika wa Ulaya wameshindwa kutoa silaha kwa kiwango kilichoahidiwa. Ukraine imekuwa na uhaba wa silaha. Hii ndiyo maana yake kwamba makombora machache na droni za Urusi zimedunguliwa na Urusi imepata mafanikio makubwa kwenye mstari wa mbele wa vita hizo. Lakini bado Ukraine haijachelewa kushinda. Msaada zaidi uko njiani, amesema mkuu huyo wa NATO. Akizungumzia msaada unaosubiriwa kwa muda mrefu, Zelensky amesema baadhi ya vitu vimeanza kuwasili, lakini alikataa kutoa maelezo zaidi. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa rais huyo Zelensky amesema nchi yake inashughulikia kuongeza uwezo wa drone. Rais wa Ukraine Zelensky amesema jana nchi yake inashughulikia kuongeza uwezo wake wa ndege zisizo na rubani, yani drones, wakati nchi hiyo ikipambana kuzima uvamizi wa Russia ulioanza zaidi ya miaka miwili iliyopita. Maoni yake yamekuja siku moja tu baada ya kutoa wito mpya kwa washirika kutuma mifumo ya ulinzi wa anga. Wanasema kwamba Ukraine inakabiliwa na mashambulizi ya kila siku ya droni pamoja na makombora kutoka Russia, ikiwemo mashambulizi kadhaa katika miji mikubwa na maeneo ya miundombinu ya nishati. Sisi bado tunasubiri vifaa tulivyoahidiwa, Zelensky amesema wakati wa hotuba yake ya kila siku usiku kwa njia ya video. Tunatarajia kiwango kikubwa na chenye upeo mkubwa wa silaha hizo ambazo zinaweza kubadilisha hali ya vita katika maeneo ya mstari wa mbele kwa maslahi ya Ukraine. Zelensky amesema alikuwa amemaliza mazungumzo na kiongozi walio wachache katika baraza la wawakilishi na kuliunda bunge kwa kupitisha mswada uliokwama wa dola bilioni 61 kwa ajili ya Ukraine. Katika mazungumzo yangu, Bwana Jeffrey alisisitiza kuwa mifuko ya Patriots inahitajika na kwa haraka iwezekanavyo, aliongeza. Jeffries amesema katika akaunti yake X kuwa Marekani itaendelea kusimama na watu wa Ukraine katika ushujaa na ujasiri wenu kupambana na uvamizi wa Russia. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbc Swahili na unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa mpenzi mtazamaji, twende kule nchini Irani ambapo tunaambiwa sheria ya kuvaa hijabu kupitiwa upya nchini Iran. Tume ya bunge la Irani imeupeleka kwa baraza la uongozi lenye ushawishi mkubwa mswada uliofanyiwa marekebisho kuhusu vazi la hijabu ili ufanyiwe tathmini. Kulingana na taarifa iliyotolewa na shirika la Tasli, iwapo mswada huo wa sheria utaidhinishwa, adhabu kali inaweza kutolewa na wanaokiuka kanuni za mavazi ya taifa hilo la Kiislamu, pamoja na kuwataka wanawake kufunika nywele zao hadharani. Mjadala mkali kuhusu sheria inayopendekezwa umekuwa ukiendelea nchini Irani tangu mwaka jana, huku baadhi ya wabunge wenye msimamo mkali wakisisitiza kwamba adhabu zilizopo ni nyepesi, huku anakuambia wanasiasa pamoja wa wastani wakipinga vikali adhabu hizo. Pendekezo hilo linatoa adhabu kali ikiwamo kifungo cha hadi miaka 15 jela na kutozwa faini ambayo ni sawa na zaidi ya dola milioni 5. Wanawake wa kigeni wanaweza kufukuzwa nchini humo na watu mashuhuri kuadhibiwa vikali. Rasimu hiyo pia itaweza kuweka marufuku ya kitaaluma ya hadi miaka 15. Tukitoka hapo, mpenzi mtazamaji, turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunafika mpaka pale Ethiopia ambapo tunaambiwa Umoja wa Ulaya umeweka masharti magumu ya visa kwa Ethiopia. Umoja wa Ulaya umesema unaweka mchakato mgumu zaidi wa kupata visa kwa raia wa Ethiopia. Hatua hiyo inafuatia kile umoja huo umekitaja kuwa ni ukosefu wa ushikamano wa kutosha katika kuwarudisha nyumbani waomba hifadhi waliokataliwa pamoja na wahamiaji. Hatua hiyo inamaanisha wa Ethiopia hawatatumia tena aina ya nyaraka wanazotoa ili kukidhi mahitaji ya maombi ya safari barani Ulaya. Hawawezi tena kupata visa ya kuingia Ulaya mara nyingi, na wanadiplomasia sasa watalazimika kulipa ada ili kupata visa. Muda wa mchakato wa kupata visa pia umeongezwa hadi siku 45 kutoka siku 15. Sheria hizo ni sehemu ya mbinu ya Umoja wa Ulaya kudhibiti uhamiaji usio wa kawaida. Umoja wa Ulaya uliweka taratibu kali kama hizo kwa nchi ya Gambia. Tukitoka pale moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, turudi nchini Kenya ambapo tunaambia nchi hiyo Kenya imesitisha safari zake kuelekea mjini Kinshasa kwa kupitia ndege zake za Kenya Airways. Shirika la ndege la Kenya Airways siku ya jana limesema limesitisha safari za ndege kuelekea mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, baada ya mamlaka ya kijeshi kushindwa kuwaachilia wafanyakazi wake inayozuia licha ya amri ya mahakama. Idara ya ujasusi ya jeshi la Kongo iliwashikilia wafanyakazi wawili wa Kenya Airways tarehe 19 Aprili kwa madai ya kushindwa kujaza nyaraka za forodha kwenye baadhi ya mizigo ya thamani. Na shirika hilo la ndege linasema idara hiyo imepinga kuwaachilia wafanyakazi hao licha ya amri kutoka katika mahakama ya kijeshi. Kutokana na kuendelea kuzuiliwa kwa wafanyakazi hao wa kitengo cha idara ya ujasusi ya jeshi mjini Kinshasa, shirika hilo la ndege haliwezi kuendelea na safari zake kwa ufanisi bila wafanyakazi hao, shirika hilo limesema katika taarifa yake. Kama matokeo, tumefikia uamuzi mgumu wa kusitisha safari kuelekea Kinshasa kuanzia tarehe 30, yani leo Aprili, hadi tutakapoweza kufanya safari hizi kwa ufanisi zaidi. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, na matangazo haya hapa tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili, tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, tukamaliza na hii hapa taarifa ambapo tunaambiwa waziri kiongozi wa Scotland ametangaza kujiuzulu. Waziri kiongozi wa Scotland Humza Yousaf amejiuzulu siku ya jana kabla ya kula mara mbili za kutokuwa na imani naye ambazo zingeweza kuiangusha serikali yake inaongozwa na chama tawala cha National, yani SNP. Uongozi wa kiongozi huyo uliingia matatani wiki iliyopita alipofuta makubaliano ya ushirikiano kati ya chama chake cha SNP na chama cha kijani cha Scotland. Kiongozi huyo amesema alipuuza maumivu yaliyosababishwa na kusitisha bila kujali makubaliano ya SNP na kugawa madaraka katika chama cha kijani katika bunge la Scotland wiki iliyopita. Kiongozi huyo ameongoza Scotland miezi 13 pekee baada ya Nicola kutangaza hafla kujiuzulu baada ya miaka 8 ya uongozi. Bunge la Scotland sasa lina siku 28 kuchagua kiongozi mpya. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio niko nimekuandalia asubuhi hii hapa leo, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Matangazo haya hapo ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.